Ulimwengu wa roho. Kuna kitabu changu na kiandaa kingine cha ujuzi wa vita vya kiroho. Mengi nimeyaeleza huko. Unajua unaweza kuwa umeokoka lakini tabia za kimwili zikawa bado zipo. Tatizo ni nini? Nguvu. Jamani, mnanielewa eh? Ndio maana shangaa huyu mtu ameokoka, mbona kama vile hajabadilika? Nguvu. Kwa sababu hizi tabia walikuwa nazo akina Petro. Jamani, Petro alikuwa ni mkali, Petro alikuwa ni mgomvi. Unakumbuka kisa kile wakati Yesu amekamatwa, yeye akatoa upanga akakata mtu sikio. Kuna watu wanayekata mapanga sikio waume zao na wake zao hapa. Unaonaje ndani ya nyumba mle? Hapa si mnaonana wazuri eh? Mnapendana, mnaitana hani hani. Lakini nyumbani huko, chumbani huko kuna mambo. Kukifunguliwa mapaa alafu kuonyeshwa ndoa zilivyo ni mgogoro. Hapa ni baba mchungaji, haleluya. Jamani, Mungu atuponye. Chumbani wanaonyeshana vidole, wewe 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 wewe. Sasa ni mapepo. Na ndio maana Biblia inasema usishindane na mtu muovu. Ukimwona mwenzio amepanic, wewe shuka, shughulika na lile liroho. Unakemea kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna mwanadamu mbaya, na hata huyo mke wako ni mzuri mno, ila liko liroho yamkini maroho ya kifamilia anafuatilia huyo mke wako, ni tabia za kwao. Maroho yale, unajua kuna tabia mtu anaweza karithi akapokea roho kutokana na tabia na malezi. Jamani, mnanielewa? Yaani amelelewa hivyo, anajua style ya maisha ni hiyo. Kwa hiyo hata akija kwenye wokovu habadiliki na anasimama na msimamo. Ni liroho hilo la mizimu la ukoo. Haleluya! Mwambie jirani yako hii dozi lazima iingie tu. Yaani habadiliki. Unajitahidi kumbadilisha watu. Yaani anasema na msimamo, mimi ndio nilivyo hivi. Ulivyo hivyo hivyo, wewe ni wa Yesu, sio ulivyo hivyo. Tukizaliwa mara ya pili, anasema tumekuwa viumbe vipya, vya kale vimepita. Sasa tabia hizo zinatoka wapi? Ni roho hilo. Halilipo kila kingine nakaa kwenye suruali na magauni na sketi. Haleluya! Hebu nipungie mkono kama unanipenda. Hii chungu lakini lazima ipenye. Mimi narekebisha hapa. Haleluya! Yaani nguvu ya Mungu, tuache misimamo. Tunaumizana kwenye familia. Lazima umjali mwenzio, mchukulie, alafu na usisimame, unasimama ngangari hapa nipo ndio hivi hivi. Nina mambo naonyeshwaga ya ajabu mengine. Alafu hapo mkija mnacheza. Huko majumbani huko rekebisheni huko. Mbona ukororo unacheka sana? Haleluya! Sasa tunapomkosea Mungu, tunapokuwa na misimamo, ndio sasa maroho yale yanaingia. Sasa unapotenda dhambi, iwe mtu au kanisa, uwezo wa kiungu unatokea. Na ndio maana watu wote mnapiga vyombo, watu wa praise, kama ukijigundua hauko vizuri, usisimame hapa, kwa sababu unaliharibu lile kundi lote, mtu mmoja tu, kwa sababu hujakaa vizuri na mwenzako na mume wako au na jirani yako. Ukija hapa tayari dhambi hiyo. Kwa hiyo unawapa shida wenzako, hata mkisema tusifu jamani, tuabudu, uwepo wa Mungu kila ukiita wapi, mpaka mwimbaji anajitahidi kukaza koo wapi kuita uwepo hakuna dhambi, mtu mmoja tu. Jamani, sizungumze maneno yangu. Ukisoma Joshua sura ya 7 unakumbuka wana wa Israeli walipopigwa walipoenda Ai. Unakumbuka dhambi ya mtu mmoja tu, nani jamani? Akani. Dhambi ya mtu mmoja inaathiri. Kwa hiyo dhambi kama iko itubiwe, na ukijiona hauko vizuri, Atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo uwezo wa kimungu ukiondoka, yaani nguvu za Mungu, matokeo yake ni kupigwa na maadui na kutekwa nyara. Nakueleza nguvu za Mungu ni za muhimu. Yaani uwezo wa kimungu ukiondoka ndio matokeo ya kupigwa na maadui. Tunaposema maadui, adui yetu ni shetani, mapepo, majini, wachawi, ndio maadui yetu hao. Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 3, alafu soma Samueli wa 4 kwa wakati wako. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 22. Waisraeli walipotenda dhambi tu Mungu aliondoka katikati yao. Unakumbuka hilo tukio, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Alafu na Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 22. Walipomwacha Mungu walipigana na Wafilisti. Unajua kilichofanya nini? Wafilisti waliwapiga wakawafukuza mpaka katika sanduku la agano. Yaani tukitenda dhambi, tukimkosea Mungu, tunapigwa na mapepo na majini. Vitu vyetu vinapigwa, biashara zetu zinapigwa, kazi zetu zinapigwa, kila kitu. Tatizo dhambi. Uwezo wa kiungu ukiondoka, huwezi kupigana na shetani, mapepo, waganga wala wachawi wala waabudu shetani. Samsoni alipotenda dhambi, Mungu alimwacha. Uwezo wa kiungu uliondoka. Samueli Waamuzi wa 15 mstari wa 15 hadi 22. Soma kwa wakati wako. Mnakumbuka yaliyomtokea Samsoni? Watumishi mnakumbuka? Kuna mambo yalimtokea Samsoni. Yaani nazungumza kwa pande zote. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tunajilinda na dhambi. Yaani mimi ninayekemea mapepo kila siku toka tangu nimeanza mwaka 32. Nitende dhambi. Siku moja wakati nimeanza huduma, sauti kanijia ikaniambia, George, ukitenda dhambi ukianguka. Unajua nilipewa hilo onyo kali, yaani nilipewa mchana. Hiyo nguvu ikitoka hiyo, hutakaa salama, utakufa. Na mimi nimemwambia Mungu, ukiona mbele nitatenda dhambi, afadhali unichukue. Kwa sababu hatari yake ni ukitenda dhambi kwenye ulimwengu wa roho wa giza, umewakemea toka kwa jina la Yesu. Hapo si mnakemea hapo, toka, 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 alafu utende dhambi, wakikukamata wewe hawakuachi. Kumbukeni Samsoni. Samsoni alitengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ndio sawa wewe na mimi. Mungu akampa masharti yake, akamweleza Samsoni, usinywe kileo, yani usinywe pombe. Leo watu wanapiga pombe leo. Wako makanisani huko wanakunywa pombe watu, dompo vanti sijui wanaziita. Mimi nilikuwa sijui. Mtu mmoja akanishuhudia bwana, akaniambia, yaani mpaka mpendo unafika unafungua grocery alafu unamwambia mke wako auze. Jamani, si hatari kuiacha imani? Sasa mchungaji, mtu ananiambia, nakwambia bwana wewe usione hivyo, wenzio wanahubiri, wenzio wanakunywa dompo na vanti sizijui, na wana grocery baa ndogo ndogo kuongeza kipato. Alafu Jumapili unasimama madhabahuni, haleluya. Yaani kama mimi pastor ndio nifungue kwa siri siri huko miradi yangu, sio hapa. Nafungua Mwanza, nafungua Shinyanga, alafu namweka kijana kule. Siri dhambi haifichiki. Nanielewa eh? Dhambi haifichiki. Hapa sasa hivi nataka niwaambie, Yesu ni mkali, sio kama unavyodhani sasa hivi. Sasa hivi anaenda kufichua tena, anasema chukizo litaanzia mahali patakatifu. Yaani patakatifu anaanzia madhabahuni. Yaani sasa hivi anaanzia kwa wachungaji na maaskofu, ataanzia madhabahuni. Wataibika watu hapa.
Wana wa Israeli kuwatoa utumwani, kwa sababu aliteswa na Wafilisti sana, na aliambiwa asinywe kileo,